Haya sasa, kazi imekuja na kazi imeanza. Unaambiwa Marekani kaenda, yani sio kaenda by the way, kampigia magoti Mwajemi. Marekani kampigia magoti Mwajemi kumuomba baadhi ya vitu fulani fulani. Na ndio hapa sasa watu tunapowaambia kuwa lazima uweze kuona taarifa au mambo yako namna gani, mtu uwe mwelewa. Lakini mtu mwingine unashangaa yeye anakaa anakubishia tu, hana chochote anachokijua, lakini anakaa anabisha tu, oh, we mpinga Kristo. Sasa kupinga Kristo, upinga Kristo gani? Lakini taarifa zilizoko ni kuwa taifa la Marekani limemuomba sana sana Mwajemi ambaye ni Irani kuwa akubali, kwa sababu unajua wana vitu vya ajabu hawa jamaa, kwa sababu ukumbuke kuwa hawa washirika hawa wa taifa hili ambalo ni taifa la Mungu, sijakataa mimi, tuko sawa kabisa kwenye hilo, lakini ni taifa la Mungu ambalo linakuwa linaongozwa na mifumo ambayo sio mifumo ya kimungu. Na nimekuwa nikiongea hapa mara nyingi kuwa watu waweze kuelewa kuwa hata Biblia yenyewe ukiisoma inadai kuwa alipoingia mfalme fulani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Sasa kuna shindikana nini ili taifa likawa linafanya mabaya machoni pa Mungu? Kuna shindikana nini ili taifa ambalo mnasema taifa teule la Mungu likawa linaua watu? Taifa ambalo wanasema taifa teule la Mungu likawa limevamia maeneo ya watu kwa nguvu. Kuna shindikana nini? Kama kwenye Biblia yako tu hivyo imeandikwa hivyo. Kwa hiyo sio pointi yangu, lakini ni kuwa tuliona juzi hapa baada ya muziki ambao Mwajemi ameupeleka, na Mwajemi anadharau sana huyu jamaa. Kwa sababu unajua kutoka hapa Irani mpaka ufike Israeli pana kama kilomita 1000 hivi. Kwa hiyo yeye akatuma kwanza hizo droni pamoja na yale makombora akayatuma, maana kama 300 hivi, 300 akatuma. Na kitu kimoja walichokifanya ni kwa sababu kuna makombora mengine yalikuwa upande wa Syria, alafu kuna mengine yako upande wa Iraq. Kwa hiyo yote haya yakatumwa kwa ajili ya kuvuruga au kuchanganya mfumo wa ulinzi wa nini wa Israel. Na unajua Israel tunaambiwa kuwa na mfumo bora sana ile Iron Dome, lakini ikatumwa kwenda kuchanganya huu mfumo wa ulinzi na hizi drones zilikuwa zinaenda yani chini kwa chini. Hawa jamaa uone namna walivyo. Yani zilikuwa zinaenda chini kwa chini, wanasema zilikuwa chini ya usawa wa futi 1500, mita 1500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo ina maana kuwa ikawa ni kuchanganya ile nini, ile mifumo ya ulinzi ili isiweze kuona wakati zinafanya nini, wakati zinakuja, na madhara yakawa yametokea ni makubwa, tofauti na jinsi ambavyo wamekuwa wakituambia kukuwa na madhara. Sasa Myahudi ameapa kulipiza kisasi, ameapa kisasi dhidi ya Mwajemi. Na ndio hiyo tukawa tunawaambia watu kuwa kama kusingekuwa na madhara hakukuwa na haja ya Myahudi kutaka kulipa kisasi. Lakini analipa kisasi kwa sababu madhara yameonekana. Na unaambiwa kwenye yale yaliyotumwa kuna mengine yalifeli kwa sababu yangeingia yote, manake hapo pasingesemekana hapa. Yaani kungekuwa na uharibifu wa hali ya juu sana. Sasa huyu taifa la Mungu hili limeambiwa kuwa bwana, hebu msilipe kisasi, hebu kutumike nini diplomasia, kitu ambacho hata Vladimir Putin amekiongea kuwa hebu tumieni diplomasia zaidi badala ya kulipa kisasi, tumieni diplomasia zaidi. Lakini Myahudi amegoma, Myahudi amekataa, amesema piga ua, tena kupitia huyu anaitwa Sambad Halevi ambaye yeye ni general wa jeshi la IDF. Yeye amesema kuwa kisasi ni lazima watalipa kisasi kwa Muajemi kwa hiki alichokifanya. Wamemuomba sana lakini imeshindikana. Na sijui kwa nini Myahudi anaogopa kiasi hicho, lakini ameombwa imeshindikana. Kwa hiyo Marekani sasa alichokifanya, amemuomba Mwajemi kuwa kwanza Mwajemi akubali kwanza kufanya nini? Akubali huyu Myahudi alipe kisasi kwa Mwajemi. Kwa hiyo na wakati kile kisasi kikishalipa, yani Myahudi akishalipa kisasi kwa Mwajemi, basi yeye Mwajemi sasa au Irani huyu ambacho anatakiwa akifanye asijibu kile kisasi kitakacholipwa na nani? Na Israeli. Yani kama watoto hivi, unajuaga watoto ile unakuta litoto linakuja linakulilia, huyu amenipiga. Unasema haya, hebu njoo na wewe. Haya, na wewe mpige. Yani ndio hivyo. Haya, na wewe ukipigwa wewe Usirudishe. Ndio hicho sasa Marekani ameenda kumuomba Muajemi kuwa akubali huyu Myahudi kwa sababu wamemwambia, lakini amekataa. Wamemuomba sana kuwa asilipe kisasi dhidi ya ili shambulio ambalo Muajemi alilifanya, lakini amekataa. Na kukataa huko ndiko kulikosababisha sasa Marekani amuombe sasa huyu Muajemi kuwa bwana, wewe kubali huyu bwana alipe kisasi, alafu baada ya hapo wewe usijibu kile kisasi na wewe usianze kulipa kisasi. Sasa je, ni nani atakubali ujinga wa namna hiyo? Ni nani atakubali upuuzi wa namna hiyo? Yani unajua ni ujinga, ndio maana nimekuambia hawa kama watoto yani vile. Yani ni kama watoto, kwa sababu wakati Muajemi anajiandaa kwenda kuwapiga, alafu wewe angalia ni dharau kiasi gani. Yani mtu amewataarifu kuwa sasa nitapiga. Na wale wakalenda hapo, kwa sababu ni yale mataifa kama sita hivi. Wakaenda wakaweka mifumo yao ya ulinzi. Ufaransa yuko hapo, Ujerumani yuko hapo, Marekani yuko hapo, Jordan usiseme, Saudi Arabia, Umoja wa Kiarabu wote wako pale, Ufaransa yuko pale. Kwa hiyo wakaenda wakatega pale mifumo yao ya ulinzi, alafu wamekaa wanasubiri sasa, yani hivi hivi, yani kama unajuaga nini, kuna yule mnyama anaitwaga nguchiro yule. Wamekaa kama nguchiro hivi, wanasubiri yani imekuwaje kwaje, yani na nini na hivi na hivi. Lakini mwanaume akawa na peleka makombora yanaanza kusafiri pole pole, kwa sababu anaambiwa yametumia masaa 6 wamekaa kusubiria na wameweka mifumo yao ya ulinzi, lakini unaambiwa hizo Iron Dome zilikuwa zimedanganywa. Waajemi walikuwa wamezidanganya Iron Dome, zikaanza kushambulia ili hali zinachokishambulia sio ile rili yenyewe, kwa sababu zilihisi zinashambuliwa, maana ile mifumo ya ulinzi walivyoitengeneza wameitengeneza inahisi kama inashambuliwa, lakini matokeo yake na yenyewe ilipoanza kushambulia, basi mwisho wa siku sasa yakaja yale yenyewe. Ndio maana unaambiwa nyingi zimeweza kupigwa, nyingi zimeweza kuangushwa. Kwa hiyo hiki sasa ndicho kitu ambacho huyu Marekani amemuomba Muajemi kuwa hebu naomba bwana, taratibu mambo haya yaishe hivyo. Kubali bwana, wewe huyu bwana akisema mimi nataka nikupige, wewe kubali, lakini na wewe usirudishe nini, usirudishe kisasi. Sasa haya yote kama mlikuwa mnayajua mwanzo, kwa nini msingeongea na huyo Myahudi wenu kwa yale aliyokuwa anayafanya? Na kuna watu wengine mimi nashangaa, kwa sababu tukiwa tunaongelea Urusi na Ukraine tuko pamoja Urusi, lakini tukija kwa Israeli na Irani unasikia wewe ni mpinga Kristo. Kivipi? Kwa sababu ukumbuke Myahudi huyu Myahudi ambaye ni Netanyahu na huyu Zelensky, hawa lao hili moja. Irani na Putin, Korea Kaskazini, hao lao ni hili moja. Kwa sababu kikubwa zaidi sisi hatushabikii mtu kupata shida, hatushabikii, lakini tunachokiangalia ni ule uonevu dhidi ya jamii zingine. Na ndio maana unaona Putin waga tunamuongelea sana, basi huyu jamaa mwamba, huyu jamaa mwanaume, huyu jamaa ni hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu tunachokiangalia zaidi ni nini? Ni ule uonevu ambao unakuwa uko, ambao wamekuwa wakiendelea kufanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu Marekani anajua madhara au anajua matokeo yatakayotokea baada ya kuwa huyu kijana wake Myahudi ameenda kulipiza kisasi kule. Anajua muziki wa Waajemi, anauelewa vizuri. Ndio maana unaona anamuomba sasa Marekani kuwa Marekani anamuomba sasa Muajemi kuwa tafadhali huyu bwana akikupiga wewe kubali kupigika, lakini akikupiga basi akisema mimi nalipiza kisasi basi wewe acha. Sasa nani atakubali? Kwa sababu Myahudi amesema kisasi atakachokilipa kitakuwa ni mara tatu ya kile ambacho Wajemi wamekifanya. Ndicho alichokiongea nani? Wayahudi ndicho walichokiongea. Wamesema kisasi atakachoenda kukilipa kitakuwa mara tatu ya. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko sasa. Tukiongea hivi wengi unasikia, oh, wewe mpinga Kristo, sijui Kristo hapa umesikia nimempinga wapi? Kisa tu ni taifa ambalo wamekuwa watu wakiaminishwa kuwa hili ni taifa la Mungu, kwa liombeeni. Na wao kwa sababu wanaombea, kwa hawataki kusikia kitu chochote nje na hiyo. Ndio hiyo utasikia tu hapana. Wewe sasa Umekuwa mpinga Kristo. No, sio upinga Kristo. Tunaongea taarifa zilizoko. Marekani amempigia magoti Mwajemi kumuomba akubali kwanza Myahudi alipize kisasi, alafu baada ya kulipiza kisasi na huyu Mwajemi naye asifanye nini? Asirudishe. Maana akirudisha, maana unajua watu wanasema vita vya tatu vya dunia tunaelekea, sio tunaelekea, tumeshaingia tayari kwenye vita vya tatu vya dunia. Mambo ndivyo yalivyo na mambo huko yanaenda kasi kweli kweli. Asanteni sana ndugu zanguni, nawashukuru.